Dance. Come on. Hey. Hey. Come on. Hey. Hey. Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Hey. Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Everybody say, hey.
Kuwa kitu ikilinganishwa nayo, wala sikufananisha na kitu cha thamani. Mradi dhahabu yote ya nchi ni kama mchanga kidogo mbele yake, na fedha itahesabiwa kama udongo. Nalipenda kupita afya njema na uzuri wa sura, hata zaidi ya nuru nikataka kuwa nayo, kwa maana mwangaza wake haufifii kamwe. Na pamoja nayo nikajiliwa na mema yote ya jamii, mema yote jamii, na mkononi mwake mali isiyoweza kuhesabika. Hilo ndilo neno la Mungu. Utujulishe kuhesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. E Bwana, urudi hata lini? Uwahurumie watumishi wako. Kiitikio.
Nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja, enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo nifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa mno kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akaangazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amin amin nawaambieni, hakuna mtu aliacha nyumba, ndugu waume, ndugu wake, mama, baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu: nyumba, ndugu waume, ndugu wake, mama, watoto na mashamba, pamoja na ujira, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza naomba viongozi viwala, naomba wale wote wanaofanya biashara mlangoni watoke mahali hapo. Oye! Mvumilivu, mvumilivu, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakaye okoka. Mmekuwa vumilivu kwa mwaka mzima, mlikuwa mkifuata mafundisho, maelekezo, miongozo mbalimbali hadi tumefikia siku ya leo. Leo mnatunukiwa cheti, vyeti vya ushindi kwa uvumilivu wenu. Ekaristi oye! Tujue, tufahamu, katika misa hii kuna tukio kubwa sana linatendeka, linafanyika, nalo ni tukio la watoto wetu kumpokea Yesu, Yesu kwa Ekaristi. Kumpokea Yesu, Yesu kwa Ekaristi. Hakuna jambo kubwa katika dunia hii, katika ulimwengu huu, kama kumpokea Yesu. Tutambue Yesu ni mwana wa Mungu na pia Mungu. Anampokea Yesu anapokea Mungu. Anapokea Yesu anapata uzima wa milele. Anapokea Yesu anapata nguvu, anapata faraja, anapata amani. Ndio maana Yesu katika upendo wake wote kwa mwanadamu aliyoachia ni zawadi ya Ekaristi Takatifu. Yesu hakuondoka tu duniani hivi hivi. Yesu aliwakusanya wanafunzi wake na watu, akawaambia, akaagana nao kwa njia ya Ekaristi Takatifu. Nakumbuka siku ya Alhamisi Kuu kinachotendeka, Mwili na roho. Ekaristi ni dawa. Ekaristi ni dawa. Ekaristi inaponya. Si Yesu mwenyewe, na Yesu ni mganga, Yesu daktari. Kwa hiyo Ekaristi ni dawa, ni ulinzi dhidi ya shetani Ibilisi. Kwa ukimpokea Yesu Kristo Ekaristi, unakuwa na ulinzi kiasi kwamba watu wabaya, vitu vibaya, nguvu zingine haziwezi zikakufikia kwa urahisi, kwa kuwa una ulinzi wa kutosha. Ekaristi ni furaha, ni chakula cha furaha, ni chakula cha upendo. Ekaristi ni Yesu mwenyewe. Ndugu zangu, nasa wazazi na walezi, mtoto, kijana, mtu kupata Ekaristi ni haki yake. Kupata Ekaristi vijana ni haki yake. Wazazi wanaowapenda watoto wao wanawakutanisha na Yesu. Yesu Ekaristi. Yesu mwenyewe anasema, alaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima milele. Leo wanapokea, wanapata uzima milele, ni haki yao. Na huu ndio utaratibu wa kanisa. Utaratibu wa kanisa. Kuna masakramenti ndani ya kanisa. Ziko sakramenti 7: ubatizo, kitubio, ekaristi, kipaimara, mpako wa wagonjwa, daraja na ndoa. Ni haki ya muumini kupata masakramenti yake kwa utaratibu ambao umewekwa. Baada ya kupata ubatizo, kilichofuata walipata kitubio siku ya Alhamisi. Tuwapongeze kwa kupata sakramenti ya kitubio, tuwapongeze watoto wetu. Kwa hiyo katika juma hili wengine walipata sakramenti mbili, wengine tatu. Kwa hiyo wamepata kitubio siku ya Alhamisi. Watoto wote wanapokea, isipokuwa wale ambao walikuwa hawajabatizwa. Na jana wengine walipata ubatizo hapa, wakaondolewa dhambi ya asili na dhambi nyingine zote, wamekuwa wema, wamekuwa watakatifu. Na leo wote tuitikie. Akamkazia macho, akamkazia macho. Baada ya kumpenda akamwambia, kijana, umepungukiwa na kitu kimoja, nenda ukauze vyote ulivyo navyo uwape maskini, afu njoo unifuate. Yaani kijana alikuwa na bahati huyu, akutana na Yesu mwenyewe na anampa maagizo. Kijana akaondoka kwa huzuni, kwa kuwa alikuwa anamiliki ili jambo, ili neno limemhuzunisha sana. Yesu akakazia macho tena wote, akakazia macho akawapenda, akakazia macho sasa, sio tu yule kijana na wengine wote walikuwepo, akakazia macho akawapenda, akawaambia, vijana, watoto, wanafunzi, wafuasi wangu, ni ngumu kwa tajiri kwenda mbinguni, ni afadhali ngamia kupenye kuja tundu la sindano. Akamwambia tena, ni ngumu wanaotegemea mali, sio kuwa na mali, wanaotegemea mali kwenda mbinguni. Wakamuuliza, sasa kama ni hivyo, nani atakayeokoka? Akamwambia, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote, jibu kwa Mungu yote, kwa Mungu yote yanawezekana. Tumsifu Yesu Kristo. Naye ni tajiri gani anayeambiwa siku ya leo? Kwa taarifa yenu, kila mwanadamu ana mapungufu, kila mwanadamu ana kasoro, kila mwanadamu ana udhaifu fulani. Bahati nzuri, Yesu anagundua udhaifu wako. Yesu anajua kasoro yako. Yesu anajua Lako. Ndio maana nakwambia kafanye hivi. Na hapa anapozungumza mali, sio pesa tu, sio mifugo, sio nyumba. Hapa utajiri unaoambia ni huo uliokuwa nao wewe. Umesikia sema tajiri, tajiri, nani tajiri kesho? Nani tajiri? Wewe unatafutaje tu karibu? Utajiri unaoongelewa hapa ni ile tabia mbaya uliokuwa nayo ambayo ni kwazo kwa wengine, kwa Mungu. Wengine kwa matajiri wa kiburi hapa. Wengine matajiri hapa wa kiburi, wengine wa kiburi si kweli hapa. Ndio utajiri unaojua. Mkristo mzuri, muumini mzuri, unasali, unaimba, na kiburi lakini. Tumsifu Yesu Kristo. Baba mwema, mama mzuri, unasali kila siku unapika, lakini na kiburi. Ndio utajiri wako huo. Kiburi ni utajiri. Puuza watu na kuacha. Urudi tu umfuate Yesu, utapata uzima milele. Wengine utajiri wao ni uongo. Ili matajiri hapa wa uongo. Wengine wanaongoza kwa uongo, na wengine hata uongo unawapendeza kama wewe vile. Tumsifu Yesu Kristo. Wengine utajiri wao ni uongo, wengine ni waongo. Ni Mkristo mzuri, anaenda kwenye jumuiya, anasali, anakuambia, lakini shida uongo. Huo ndio utajiri uko nao. Ukimwambia mtu acha uongo anakasirika, kama yule kijana anahuzunika. Kwa nini nimesema? Kwa nini nimesema mimi ni mwongo? Ai, kama hiyo sauti ni ya Mungu inamwambia acha uongo upate uzima milele, utakuwa mkamilifu. Wengine utajiri ni uongo. Wengine majivuno. Wengine majivuno. Utajiri wengine majivuno. Wengine kujivuna tu, kujinadi tu na kuwadharau watu wengine. Wengine utajiri wao ni uchoyo. Wengine wachoyo kweli kweli. Kila kitu kizuri anasema, lakini ana uchoyo. Anakuwa mchoyo mpaka kwa mume wake, anakuwa mchoyo mpaka kwa mke wake, mpaka kwa watoto. Nasikia baba mmoja akampiga mtoto kwa kuwa kala chakula cha mchana. Baba akapiga mtoto kama kwa sababu kala chakula. Kristo. Wengine kiburi chao wavivu. Wengine wavivu kweli. Wengine wavivu. Wavivu wa kuwajibika, wavivu wa kutenda, wavivu wa kusali, wavivu wa kupokea sakramenti, wavivu hawajibidishi. Wengine utajiri wao hataki kufundishika. Ndugu zangu, ukipata mtu katika dunia hii anakueleza, anakwambia huyo ni mtu mwema, mtu anayekuelekeza, anayekufundisha, anayekujulisha, anayekutambulisha udhaifu wako, huyo ni mwema, huyo ni mzuri. Baba na mama hawaelewani, bwana hawaelewani, baba na mama, kwa kweli naambia ukweli. Yaani mama anamwambia baba ukweli, baba anakasirika. Mama anamwambia baba ukweli, anakasirika. Kwa nini umeniambia? Kwa nini unaniambia wewe unapata? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ukipata mtu anakueleza, ukipata mtu anakushauri, ukipata mtu huyo ni mwema, huyo ni mzuri, sio adui. Anayekueleza udhaifu wako huyo ni. Sasa baba ni kioo kwa mama, mama ni kioo kwa baba. Mama anapokueleza baba jambo fulani, amekuona wangu karibu sana, mnakaa pamoja, mnalala pamoja, anajua shida yako. Baba moja mbili tatu. Au baba anapokueleza jambo, mume wako ni kioo, anakueleza baba nisaidie, unakasirika, ona nuna, ona susa, kwa sababu tu mtu amekutambulisha udhaifu wako. Kwa nini? Tumsifu Yesu Kristo. Wengine Kristo wazuri, wema, wanasema kwenye jumuiya, zaka wanatoa, kuimba naimba, lakini kitu kimoja tu, ampokee Yesu. Pungufu.
Hivyo nawaalika wazazi, tuwalee watoto, tuwatunze na tuwalee, hasa kuwalea wawe watoto wema, watoto wazuri, wawe rafiki wa Kristo. Na Ekaristi walioipokea leo hii, basi wazazi tuzidi kuwalea, kuwalinda, kuwatetea, kuwasimamia ili wapende Ekaristi maisha yao yote. Kuna wengine walifanyiwa sherehe kama hii miaka iliyopita, sasa hivi hawana tena Ekaristi, hawakumbuki tena. Kuna wengine tena, wengine wazazi wetu walipokea Ekaristi, walifanyiwa sherehe, walipewa zawadi, lakini hawakumbuki tena, wameacha, hawakumbuki tena, wamechoka, hawaoni ladha, hawaoni umuhimu, wameacha. Wengi wazazi walikula ukiona kwa nini? Kwa sababu zao mpaka wamemwacha Yesu, hawakumbuki tena. Kwa hiyo kazi yetu watoto wakipokea Ekaristi, wazazi tuwatunze, tuwalinde ili waendelee kupokea Yesu. Sio wote wanaobahatika kupokea Yesu, na sio makanisa yote wana Yesu, sio kanisa hamna. Naweza kuambia tofauti ya kanisa hili na makanisa mengine. Makanisa mengine hawana Ekaristi, hawana sakramenti ya Ekaristi, hawana komunio, hawana kitubio. Kwa hiyo kuwekwa ndani ya kanisa Katoliki ni bahati, ni bahati, ni heshima kubwa sana. Wewe ndio wengine hawana Ekaristi, hawana kitubio, ila huku ndani kuna Ekaristi, kuna kitubio. Kwa hiyo mahali hapa ni mahali pa salama, mahali hapa ni mahali pa salama, kanisani salama. Na Ekaristi haipatikani hivi hivi mitaani, wala haiuzwi. Ekaristi inapatikana kanisani, na sio kanisani tu, sio kanisa, inapatikana kwenye misa. Misa ipi anayoiendesha padri? Bila padri hakuna misa. Kama kuna misa kuna Ekaristi. Eleweni hilo. Bila padri hakuna misa, na bila hakuna Ekaristi bila misa. Kama padri hayupo, misa haipo, Ekaristi haipo. Hivi vitu vitatu vinakwenda pamoja: padri, misa, Ekaristi. Hata mngekuwa watu 10,000 milioni moja hapa, kama padri hayupo hakuna Ekaristi. Hivyo mjivunie ndani ya kanisa kuwa na padri, kuwa na misa, kuwa na Ekaristi. Wengine watoka hapa Jumatatu, Jumapili, wanakanyaga wanapata pale wapo pale stendi pale city pale pale, wanakwenda Dar es Salaam kutafuta uponyaji. Uponyaji uko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Uponyaji uko hapa, uko kanisani, na Yesu ndio mponyaji, sio mwanadamu, sio mchungaji. Aliyeponya ni Yesu mwenyewe. Watu wanahangaika, watu wana matatizo, wanataka uponyaji huko na huko kwa gharama kubwa sana, wanamwacha Yesu hapa uponyaji, wanaenda kununua uponyaji. Uponyaji haununuliwi. Uponyaji unapata kupitia ukarimu, upendo, imani unakuwa nayo juu ya Yesu. Aliyeponya ni Yesu. Sasa hivi kuna watu wanajivunia Yesu, kuna watu wanaojivunia Yesu, tusiwafuate hao, tusiwafuate hao. Ndio maana mimi nashangaa kwenye familia zingi za ajabu kweli. Baba anasali Roma, mama anasali kule, mtoto anasali kule, familia moja. Sasa mtihani unakuja wakati wa kula, kabla ya kula nataka tusali, mtasali sala gani? Mwingine Bwana asifiwe, mwingine sijui kitu gani, mwingine tumsifu Yesu Kristo. Mtasali sala gani? Angalieni wazazi kuto Kuridhisha watoto wenu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ekaristi oye! Tusimame. Na mlishi na nguvu ya watoto hawa, e Bwana, uwalinde na kuwatunza na kuwalea daima watoto wetu, e Bwana. Wasaidie watoto wetu wasiache njia yako daima, na wakukimbilie wewe katika hatari zote, e Bwana. Waongoze watoto wapate kuwa nguzo ya kanisa na taifa, na wajaliwe kukukaribia na kukupenda bila mwisho, e Bwana. Wapokee watoto wote marehemu katika raha yako ya milele, hasa watoto waliokufa katika kigango chetu, kanisa letu, parokia yetu, e Bwana. Ukawape nguvu, ukawape moyo watoto wote waliokata tamaa na walioshindwa kufikia hatua ya kupata Ekaristi. Maana walikuwa ni wengi waliandikisha Ekaristi, lakini wengine wamerudi nyuma kupitia wazazi wao kutokuwajibika, kutokuwapenda na wenyewe kutokuelewa. Baba, wasikate tamaa, wajaribu tena mara nyingine kukimbilia kutafuta wewe, e Bwana. E Mungu, wapokee watoto wapenzi wako, uwalinde daima, uwakirimie mapendo yako sasa na hata milele. Wape afya njema ya roho na mwili, ukawape uelewa na ufahamu kujua wewe,